Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Ofisi ya Rais, Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma. Tangazo la kuitwa kazini. Katibu wa Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma anapenda kuwataarifu waombaji kazi wa nafasi mbalimbali waliofanya usahili kati ya tarehe 9 mwezi wa 11 2024 na tarehe 24 mwezi wa 10 2025 kuwa matokeo ya waombaji kazi waliofaulu usaili huo ni kama yalivyoorodheshwa katika tangazo hili. Orodha ya majina haya pia inajumuisha baadhi ya wasailiwa waliokuwa kwenye kazi data, yani database, kwa kada mbalimbali ambao wamepangiwa vituo vya kazi baada ya nafasi kupatikana. Wasailiwa wote waliofaulu usahili na kupangiwa vituo vya kazi, barua zao za kupangiwa vituo vya kazi watazipata kupitia akaunti zao za Ajira Portal kwenye sehemu ya My Applications. Hivyo watapaswa kupakua na kutoa nakala, yaani kudownload na kuprint barua hizo na kwenda nazo kuripoti katika vituo vya kazi walivyopangiwa. Aidha, waombaji kazi waliofaulu usahili na kupangiwa vituo vya kazi wanatakiwa kuripoti kwa mwajiri katika muda ambao umeainishwa kwenye barua za kupangiwa kituo cha kazi wakiwa na vyeti vyao halisi, yani original certificates za masomo kuanzia kidato cha nne na kuendelea, ili vihakikiwe na mwajiri kabla ya kupewa barua ya ajira. Kwa wale ambao majina yao hayapo katika tangazo hili, watambue kuwa hawakupata nafasi au hawakufaulu usahili, hivyo wasisite kuomba kwa mara nyingine nafasi za kazi zitakapotangazwa. Orodha ya majina ya walioitwa kazini ni kama ifuatavyo: Waliopangiwa chuo cha ufundi Arusha ATC, afisa ununuzi daraja la pili in procurement officer, jina Daudi Festo Kahulananga. Afisa usafirishaji daraja la pili in transport officer, jina Anisia Gungulima Kulula. Artisan grade 2 in carpentry and joinery, jina ni John Fidelis Mbagule. Artisan grade 2 in masonry and bricklaying, jina ni Lazaro Elisha Madulu. Artisan in electrical, jina ni Dennis Peter Macha. Artisan in plumbing, jina ni Okoa Katson Nsemwa. Medical officer grade 2, jina ni Magige Julius Wailanya. Mfamasia daraja la pili in pharmacist grade 2, jina ni Nuhu Abdara Mkubira. Students Welfare Officer, jina ni Halima Juma Ngwatu. Technician in Automotive Engineering, jina ni Joshua Msafiri Robert. Technician in Civil or Civil and Highway Engineering, Bontusi Bubelwa Asimwe na Ramadhani Rashidi Mgomba. Technician in Computer Engineering or Computer Engineering and Embedded System, majina ni Abdulaziz Hamadi Maalim na Debora Lamek Kidole. Technician in Laboratory Science and Technology, yani Hudson Asalile Asulwisie. Technician in Mechanical Engineering, yani Amos Charles Olangu. Waliopangwa Taasisi ya Utafiti wa Mifugo Tanzania TALIRI, Field Officer, majina ni Agnes Fanuel Mkumbo, Claudia Joseph Nason, Deogratius Christopher Gitambwa, Edinata Faustini Wera, Emilisiana Constantine Talai, Emily Simoni Mahene, Ezekia Daniel Mbembati, Ezra Job Martin, Gisa Domisiani Nsele, Januari Onesfori Kalangaile, Justin Juma Ngaya, Jessica Frederick Leba, Joseph Charles Mbati, Lukman Kalim Makanjira, Matayo Peter Sumaye, Mkapa Lukimbo Ipoi Saduraki, Mwanahamisi Hassani Zuberi, Neema Alberto Magubika, Sangolie Satulo Mesopilo, Samuel John Martin. Research Assistant, Parastatal Researcher in Agriculture, Economics and Agribusiness, yani Godwill Mwakela Mngumi. Research Assistant, Parastatal Researcher in Animal Science, yani Elizabeth Majebele Marco, Kidesi Daudi Mleta, Rebecca Samuel Ngwembe na Rebecca Mjinja Kaitira. Research Assistant, Parastatal Researcher in Range Management, Majani Beatrice Pasco Sengo, Buyegi George Mpogomi na Faustini Lucas Lukonge, Mohamed Hamisi Mindika, Neema Gilugumai Malek, Research Assistant Parastatal Researcher in Statistician, jina ni Pascal Anselmi Selman. Research Assistant Parastatal Researcher in Veterinary Medicine, majina ni Daniel Juma Thomas, Eliki Oscar Malima, Hel Mwita James, Manoni Mabula Katemi na Milaji Juma Chilumba. Imetolewa na Katibu Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma. Mwisho wa kunukuu. Hayo ni majina ya walioitwa kazini baada ya kufaulu usahili, lakini kama ulifanya usahili na haujasikia jina lako, hakikisha unakuwa karibu na chaneli hii, hasa kwa kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na posti nyingine za matangazo ya kuitwa kazini kama hii. Basi kwa leo sina la ziada. Asante kwa kuwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho wa video hii. Tukutane posti ijayo.